Nadhani kama upo kwenye mitandao ya kijamii leo unaweza ukawa umeshuhudia na kuona jambo kubwa sana ambalo kiukweli naweza nikasema limeitikisa Tanzania, na hata yeye kabla hajaliposti ama kabla hajalizungumza alisema linaweza likaleta impact kubwa sana katika jamii ya Kitanzania, hasa kwa siku hii ya leo. Tunafahamu namna ambavyo bomu zito limeenda kulipuka pale WCB na kuharibu kabisa, naweza nikasema limeenda kuharibu matarajio ama furaha ya wengi ambao ni kambi ya WCB. Mange Kimambi jana alitahadharisha ujio wa bomu zito sana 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 ambalo kiukweli limeenda kuharibu karibia kila aina ya kitu ambacho kinaenda kutokea pale WCB. Kwanza aliweka picha ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, afu akaandika, sasa ndugu zangu, inabidi tu nipandishe hii habari hewani kumuhusu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kufuatia posti niliyoandikia. Lakini anasemaje? Kwa sababu Diamond Platnumz ameshafuta ile posti ambayo alimwandikia Zuchu siku ya Valentine's Day. Sasa hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Mange alihisi watu wameshamtonya, na hapo ndipo watu wakaanza kujua kwamba yeah, basi hili jambo linamuhusu Diamond Platnumz moja kwa moja. Na ni kweli Diamond Platnumz tayari ameharibu tena bwana, na moja kati ya kitu ambacho Mange Kimambi kiukweli safari hii anaweza akatoa roho za watu ni hiki ambacho amekiposti. Kwa wale ambao wapo kwenye app zake na maeneo yake wanafahamu kinachoendelea. Kwanza ni madai ya kwamba Diamond Platnumz ana mahusiano na binti mwingine ambaye anaitwa Rita, na ni binti ambaye of course ana nafasi yake na mvuto wa kipekee wa kwake mwenyewe na stuff kama hizo, na watu wameenda mbali zaidi kwamba si hivyo tu, amebeba mpaka ujauzito wa Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa akiwapa shift ya kwenda South Africa kipindi ambapo Diamond Platnumz ana shoot ile reality show yao inayohusisha yeye, Zari na mastaa wengine kutoka Afrika. Basi huyo binti alikuwa akihusishwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Videos nyingi zimeshatoka zikimuonyesha of course ni sini za mahaba kabisa, na si kwamba hawa ni watu wanaigiza, ila inaonyesha ni watu ambao wapo katika mahusiano kabisa. Mbaya zaidi ni video inayotrend kwa sasa ya huyo binti akijitambulisha kwamba anaitwa Mrs. Nasib, jambo ambalo limeibua maswali mengi sana kwamba tayari binti alishajithibitishia kwamba yeye ndiyo mali ya Diamond Platnumz, na huku mwanadada Zuchu akipewa uhakika, akiaminishwa kwamba yeye ndiye moja kati ya watu ambao wanaenda kushika moyo wa Diamond Platnumz. Na bahati mbaya sana kwa kile kinachoendelea ama kiki ambacho amekiibua Mange Kimambi, mambo mengi yanamrejea Zuchu. Ujinga kaufanya Diamond Platnumz, lakini mambo mengi yanarudi kwa Zuchu. Sasa ni kwa namna gani Diamond Platnumz anakuwa katika wakati mgumu kwa kipindi hiki, na ni kipindi kipi ambacho kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz kinaweza kawa kigumu kwa upande wake. Kipindi ambacho kinaweza kawa kigumu kwa Diamond Platnumz ni kipindi hiki ambacho na yeye alitangaza kumuoa Zuchu, na alisema muda si mrefu basi atamuoa Zuchu. Taarifa zisizo rasmi zilienea kwamba ilitakiwa olewe hata kabla ya Valentine, lakini mtu ambaye atakiwa kwenda alitakiwa aende Rekad Momo akamuoe kwa niaba ya Diamond Platnumz, lakini Zuchu alikataa, akasema Diamond Platnumz, wewe mwenyewe utakuja. Na of course Diamond alikubali na alizama kwenye mtego huo wa Mbeya, wanasema kwamba ataenda mwenyewe kumuoa. Sasa kabla hata ya hayo hajajitokeza, yanaibuka mengine kwamba kuna binti mwingine ambaye anaitwa Rita alishakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na akabeba mpaka ujauzito nyuma ya Zuchu. Watu kwenye comments wengine wanasema Zuchu alifanikiwa kumuondoa Angel Nyigu karibu na WCB, akijua anaweza akamuibia Diamond Platnumz. Alimwacha huyu binti ambaye alikuwa ni video vixen kwenye ngoma ya Diamond Platnumz akiwa na Chike ambayo ilitoka kipindi cha nyuma kidogo, na nadhani ipo kwenye 4IP ile kama sikosei. Sasa alimwacha huyu asijue kwamba ndiye ambaye amekuwa mahali ya Chibu. Sasa wengi wanampongeza Hamisa kwa kumove on na kuendelea na maisha yake, akiwemo Mange Kimambi mwenyewe akisema best decision you ever made was to move on from all toxicity na kuendelea na maisha yako, la sivyo ili shuzi leo lingekuwa la kwako. Akisema kwamba katika maamuzi sahihi ambayo Hamisa aliyafanya basi ni kuondoka kwenye maisha ya Diamond Platnumz na kuendelea na maisha yake, kwa sababu hili lililojitokeza leo lingekuwa linamuhusu yeye Hamisa moja kwa moja. Lakini wengine wanasema Hata kama Zuchu ataolewa na Diamond Platnumz, sidhani kama atakuwa na upendo wa na Diamond Platnumz tena, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza sana kwenye maisha ya Zuchu ni kudhalilishwa na Diamond Platnumz. Kwa hivyo hakuna uhakika wa Diamond Platnumz kama atakuwa na mapenzi ya dhati kwa Zuchu. Vivyo hivyo wengi hawadhani kama Zuchu atakuwa na mapenzi ya dhati. Kuna mmoja wa watu alimwambia Mange Kimambi kwenye comment kwamba nikwambie tu kitu Damange, sio vizuri. Tumelipia mambo mengi sana, lakini katika hili sidhani kama unamtendea haki Zuchu. Mwache tu afurahie ndoa yake. Mwingine anasema ye Mange akaja kumjibu kwamba sifanyi kwa kumkomoa Zuchu, isipokuwa namuokoa kama mwanamke mwenzangu ili ajue anakoelekea si sahihi hata kidogo. Na moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanamlaumu Zuchu ni kwamba haya yote yeye hayaoni, na wengi wanahusisha na wimbo wake ambao alishawahi kuutoaga kwamba mabinti ambao wanamtaka Diamond Platnumz sawa, waendelee kumtaka kwa sababu watachezewa, mwisho wa siku wataachwa tu. Yeye na Diamond Platnumz hawawezi kuachana kwa sababu ya ujinga wa watu wengine. Lakini siku chache nyuma, katika ujumbe ambao aliuchapisha Diamond Platnumz alisema hawa wote ambao wanazungumza mambo mengi machafu kumuhusu yeye pamoja na Zuchu ni watu ambao ni, anasema ni kelele za nzi walioko mitandaoni. Hivyo hawamtishi na wala hawamiumbishi kwa aina yoyote na hawatakiwi kumsumbua Zuchu kwa namna yoyote ile. Watu wengi wanasubiri majibu ya Zuchu atakuja kwa namna gani, lakini bado ameendelea kuposti kazi zake, lakini pia ameendelea kuposti mafanikio ambayo amekuwa nayo kwenye digital platforms. Kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wana watazamaji wengi kwenye platforms tofauti tofauti, rekodi alizozivunja Boomplay pamoja na YouTube, kuwa msanii wa kwanza wa kike ama namba moja wa kike kutoka Tanzania, kuwa na views wengi zaidi, lakini mpaka kufikisha au watazamaji zaidi ya milioni 100. Yeye ndo mtu anashikilia hiyo rekodi. So ni sad kwa mwanadada Zuchu, hasa katika kipindi hiki ambacho yeye anatarajia furaha ambayo wawezekana alikuwa akiisubiri kwa muda mrefu, alafu inaibuliwa inakuwa na changamoto nyingi za namna hii. Kama binti, kama kijana wa kiume, lakini pia kama mama au baba yeyote ambaye unakufikia huu ujumbe huu, Zuchu angekuwa sehemu ya mabinti zako ama ndugu yako, rafiki yako, shosti yako, nini nadhani ingekuwa maamuzi sahihi ya yeye kufanya sasa? Vipi kwa upande wa Diamond Platnumz? Kwa sababu na yeye linamhusu hili, lakini yawezekana Chibu yeye amezoea kwa kuwa na drama za namna hii mara nyingi, na anaweza kawa na misuli ya kukabiliana nazo. Vipi kwa wengine? Pia unaweza kaacha kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kusubscribe na kutana on notification. Kwa kweli safari hii Mange Kimambi ameamua kumkalia kooni Diamond Platnumz, hataki kumpa nafasi wala kumwacha apumue, wakati yeye mwenyewe alisema ameshakubali kama mdogo wake amempenda Zuchu anafunga ndoa, yeye mwenyewe atafurahia na atamuunga mkono kwa sababu anachokitaka ni ndoa kwa binti yule wa Kizanzibar. Maoni yako ni muhimu zaidi, niachie kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.